Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kumwekea sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizo zimetolewa usiku wa kuamkia leo tarehe 2 Julai 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika, na miongoni mwao waliotoa kauli hiyo kuhusu swala hilo ni Mheshimiwa David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika: "Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu. Hili sio jambo dogo na la kupuuza, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kutokuchukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua zake haraka, huru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi na kuwajibika kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kizuizini unakuwepo. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa msingi wa demokrasia nchini Tanzania." Imetolewa leo Jumatano tarehe 2 Julai 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema.